Si hali huko Kenya. Tunakumbuka ya kwamba kipindi ambacho Raila Amolo Odinga alikuwa party leader, aliweza kuweka hao watu ODM pamoja sana, na kumbuka ya kwamba kabla Raila Amolo Odinga aage dunia, tulipata ya kwamba alimwamini sana Edwin Sifuna na kumweka kama mwenyekiti wa chama cha ODM. Ila sasa ODM ya sasa imesambaratishwa. Kuna kipindi ambacho Rigathi Gachagua alisema ya kwamba nia ama lengo la rais ni kuhakikisha kwamba amesambaratisha chama cha ODM na kitu ambacho kwa sasa amefaulu. Kumbuka ya kwamba ODM sasa haiko kama kitambo, kwa sababu kwa sasa kuna ODM kama tatu. Kuna ODM ambayo ni ya Oburu Odinga, kuna ya Edwin Sifuna na ya tatu kuna ile ya Hassan Ali Joho kutoka Mombasa huko. Na tumeona ya kwamba Oburu Odinga sasa ndio ameanza kuona umuhimu wa Edwin Sifuna. Kwenye maongezi yake Oburu Odinga alisema ya kwamba ODM tunaenda maandamano Tuesday, hatuko kwa broad based tena, tumenyanyaswa na Ruto. Sifuna ametusamee na amesema tumekaribishwa kwa Linda Mwananchi. Nisiwahi sikia mambo ya two term tena. Raila alituacha kwa one term, Oburu Odinga. Kwa hivyo kulingana na Oburu Odinga ameona ya kwamba serikali imeanza kuwatenga, kwa sababu unajua wakati unaingia kwenye kitu fulani ama kitengo fulani lazima kuwe na makubaliano. Ni kama makubaliano hayo hayakutimia, ndio maana sasa Oburu Odinga anataka kutoroka broad based government na arudi kwenye chama chao ambacho kinaitwa ODM. Kumbuka ya kwamba kwenye ODM milengo imekuwa mitatu, lakini kuna mlengo mmoja ambao uko na nguvu sana, na huu mlengo ni ule wa Edwin Sifuna na Babu Owino. Huu ndio unaonekana ya kwamba umesimama tete, haujatingisika. Ila sasa tumeona ya kwamba wanasiasa wa siku hizi ni kama mkielewana, ukimpatia hela yeye anafanya namna ambavyo umemwambia, lakini iwapo hakuna hela basi inakuwa ngumu sana kukaa na wewe. Ndio maana tumeona ya kwamba wanasiasa wengi wako kwa rais kwa sababu ya kile ambacho wanakihitaji kutoka kwa rais, lakini hali itakuwa si hali iwapo Edwin Sifuna atakosa kuungana na Matiang'i kwenye kinyang'anyiro kijacho cha uchaguzi mkuu wa hapa Kenya. Kwa hivyo nina imani ya kwamba iwapo tunahitaji siasa komavu, basi tusiingize mambo na ukabila, mambo na chuki tuachane nayo, kwa sababu sisi ni Wakenya. Tunataka siasa ya amani, siasa ya ukomavu wa akili, si ile ya kutusiana tusiana. Na nyinyi ndio viongozi wetu, huwa mnaleta mfano mbaya kwa watoto ambao wanawasikiza na miongoni mwa watu wengine ambao wanadhani ya kwamba mnafaa kuwa vielelezo vizuri. Kwa hivyo si vizuri viongozi kukosanisha watu hapa, hapana. Wacha tuwe na umoja na nguvu. Wewe piga siasa yako kwa njia nzuri, acha kupiga siasa kwa njia mbaya ambayo unaweza kuchochea watu kupigana, kitu ambacho hatutaki kwa sasa. Kile ambacho tunahitaji ni amani na upendo. Kwa hivyo mambo ni mengi, wacha tuone vile itakuwa, lakini mwisho wa siku kile ambacho tunahitaji ni amani kwa Wakenya. Langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV, kitu ambacho kinakupatia taarifa kemkem na matokeo pindi yanapochipuka. Kisha ya kwamba unafuatilia kituo hiki ndio uwe wa kwanza kusikiliza kile ambacho kinatokea hapa nchini Kenya. Hakikisha ya kwamba umeponyesha hicho kengele kiko hapo so.